Kisha bado kozi mbili. Bweni la pili ndio kama msingi unavyoonekana, maandalizi ya kwa ajili ya kumwaga zege. Kazi hii mpaka sasa, Mheshimiwa Waziri, imegharimu shilingi milioni 21,902,000. Kazi yote inayoonekana kwa mabweni yote mawili na tofali zinazoonekana hapa milioni 21,902,000. Taarifa ya fedha ya harambee. Mwitikio wa harambee mpaka sasa hivi, kiasi kilichopatikana, fedha iliyoingizwa benki na iliyoletwa fedha taslim ni milioni 60,191,680. Vifaa vilivyokusanywa mpaka sasa kufuatia hiyo harambee ni saruji mifuko 241, nondo 9 na mchanga tripu 4. Ahadi ambazo haijatimizwa mpaka sasa ni fedha kiasi cha shilingi milioni 14,490,800. Saruji mifuko 372, mchanga tripu 23, mabati 400, ndoo za mafuta 2. Matumizi ya fedha ya harambee hadi kufikia leo hii ni shilingi milioni 4,600,000 zilizotumika katika kulipa mafundi na vifaa hasa mbao wakati wa kumimina bimu la bweni la kwanza. Shukrani, tunapenda kutoa shukrani zetu za pekee kwako binafsi Mheshimiwa Waziri kwa upendo na hata kwa kazi kubwa uliyofanya kwa ajili ya kufanikisha harambee yetu na kwa kujitoa kwako kwa hali na mali. Pili, tunatoa shukrani za pekee kwa viongozi wetu ngazi ya mkoa, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya halmashauri wilaya, halmashauri jirani.
Sovi oye! Kwa naomba nimwombe Mheshimiwa Rasia.
Kweli kama kawaida yako unapenda kufuatilia kuona maendeleo ya kile ambacho umekianzisha, umekielekeza kifanyike. Nikuhakikishie kwamba mimi mwenyewe nimeridhika na kasi hii ya kazi nzuri iliyofanywa na uongozi wa shule hii, na wewe mwenyewe utakubali, maana ni muda mfupi sana tangu tumeachana mpaka leo tumekutana na tumeona jengo hili tuliacha likiwa kwenye ngazi kama hapa tulipo, lakini sasa unaona limekwenda mahali. Nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza sana uongozi wa shule, mkuu wa shule na walimu wenzako na diwani wa kata hii na viongozi wengine kwa kazi nzuri mliofanya. Lakini mimi na kazi moja tu ya kumkaribisha Mheshimiwa Waziri. Lakini Mheshimiwa Waziri, niseme kama nilivyoeleza pale wakati tunazungumza pale na wenzetu wa MEWATA na wadau mbalimbali kwamba kwa kweli mafanikio ya elimu katika mkoa wetu wa Njombe yana mchango mkubwa kwanza wa walimu wenyewe, wazazi na wanafunzi. Lakini naomba nikuhakikishie kwamba kule kujikanganya kwa wengine kuhusu maelekezo ya rais na maelekezo yako kuhusu swala zima la wazazi kuchangia wajibu wao katika kuchangia swala zima la elimu, huku halijawa tatizo, na tumeendelea kuwaeleza watu na wanaendelea kuchangia. Tunaona umuhimu wa kuendelea kuwapa watoto wetu chakula cha mchana kwa shule za msingi na sekondari, na zoezi hili linafanyika kwa 100% katika shule zote za msingi na shule zote za sekondari katika mkoa wa Njombe. Naomba nikuhakikishie tena kwa kurudia kwamba yeyote atakayepotosha jitihada hizi za wajibu wetu, maana tumegawana majukumu, kuna wajibu wa serikali kuu, kuna wajibu wa halmashauri zetu, kuna wajibu wa wazazi wenyewe, kuna wajibu wa walimu katika shule yao, kuna wajibu wa wanafunzi wenyewe katika kujipatia elimu. Ni baada ya kila mmoja wetu kutoa mchango wake na kutimiza wajibu wake, ndipo mafanikio haya mazuri ya elimu yanapatikana. Lakini hakuna mtu atakayekaa pembeni alafu katarajia kwamba mafanikio haya yataendelea kupatikana wakati mdau mwingine muhimu hajatimiza wajibu wake. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie tutatimiza wajibu wetu, na yeyote atakayepotosha tafsiri sahihi iliyotolewa na rais tutamuelimisha kwanza, lakini hatua ya pili tutamchukulia hatua ili upotoshaji huu usiendelee na usiathiri maendeleo ya elimu katika mkoa wetu wa Njombe. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Asante sana. Sovi oye! Mkuu wa mkoa oye! Mheshimiwa DC safi! Mkuu wa shule safi! Ndugu zangu, kwanza niwatakie heri ya mwaka mpya. Maana nilikuwa hapa tarehe 16 mwezi wa 12, na siku hiyo pale kulikuwa na msingi tu.
Lakini kwa kweli labda tu niseme Wananjombe mmenishangaza. Wananjombe mmenishangaza kwa sababu yani hii ni kazi ya mwezi mmoja, na ukizingatia ilikuwa ni mwisho wa mwaka, kulikuwa na Christmas, Boxing Day, mwaka mpya, lakini mapinduzi umo umo, ukichanganya vyote, lakini bado unapata jengo. Mungu awabariki sana. Sasa Mheshimiwa RC, kwanza niseme nikushukuru pia kwa usimamizi wako na kwa namna ambavyo umekuwa ukiwahamasisha wananchi katika mambo ya msingi ya kuwaletea wenyewe maendeleo yao, na nafikiri kutokana na hamasa ambazo mnawapa na wananchi wanaelewa na kuona umuhimu, ndio maana tunaona maendeleo yanakwenda vizuri, kwa sababu sehemu nyingine kunakuwa na migogoro. Watu wanapofanya michango, wakati wa kuchangia inakuwa kila mtu anatafutwa, wakianza kuuliza zile fedha tulizochangia zimefanya nini, inakuwa ni shida. Sasa mwisho wa siku watu wanakuwa wanakata tamaa, lakini mi nasema kama watu wanatoa michango yao, siku hiyo tumeshiriki harambee na Mungu alikuwa amebariki sana harambee yetu, maana sijawahi kwenda kwenye harambee tukafanikiwa kama siku hiyo. Tuliweza kupata jumla ya shilingi milioni 101 na kazi inaonekana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hata siku nyingine watu wakiambiwa wachangie, watachangia, kwa sababu si wanaona matunda. Kwani haya mabweni watakuja kulala watoto kutoka kwetu Kigoma? Si wanakuwa hapa hapa ndugu zangu? Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na nirudie kwa mara nyingine kutoa ufafanuzi kwamba huu ni mfano. Haya ni mabweni ambayo wananchi wameona kwamba watoto wao wanatoka mbali, kwa hiyo wameamua kujenga. Wanachanga, wamechanga wenyewe na wanajenga kwa nguvu zao wenyewe. Mimi walinikaribisha tu kuleta hamasa ili waweze kupata michango mingi zaidi, na nilikuja kushiriki. Kwa hiyo narudia kusisitiza kwamba wananchi, na imeelekezwa katika ule waraka wa elimu bila malipo, wana nafasi ya kujiletea maendeleo katika maeneo yao. Wanapoona kuna tatizo ambalo pengine serikali kuu au pengine halmashauri kulingana na vyanzo vya mapato itachukua muda mrefu, wanaweza wakakaa wakakubaliana na wakafanya mambo ya maendeleo kama haya ambayo tunaona hapa katika shule ya sekondari ya Sovi. Kwa hiyo watu waache kupotosha kwamba imekatazwa, na ninawaambia kwamba Watanzania niwape tahadhari. Kuna watu wengine wanapotosha wenyewe, wana shule, wana mabweni karibu kila mtaa. Kwa hiyo wanawadanganya nyinyi ambao bado mnahitaji kushiriki na kushirikiana na serikali katika kuleta maendeleo. Kwa hiyo mimi nasisitiza kabisa kwamba watu wasome vizuri waraka unaoelekeza elimu bila malipo na waache upotoshaji. Chakula mzazi anatakiwa kugharamia mtoto wake anayesoma shule za kutwa. Kwa hiyo wazazi wakiamua kujikusanya, wakachanga na kukaa na mpishi, hakuna mtu yote anayekataza. Swala la hostel kama hivi mnajenga wakati ambapo bado hii sio shule ya bweni, ina maana mtaweka na utaratibu wa chakula mpaka pale ambapo shule itapata hadhi ya kuwa shule ya bweni, kwa sababu katika elimu bila malipo fedha za chakula zinapelekwa tu kwenye shule ambayo imesajiliwa kama shule ya bweni. Kwa hiyo serikali haiwezi ikazuia wazazi kuweka mazingira mazuri kwa watoto wao kupata chakula, kwa sababu tumeshasema kwamba ni jukumu la mzazi. Sasa kama mzazi wanaamua wataweka chakula shuleni kwa utaratibu wao, wanapika, kwa nini serikali iingilie kati? Na tumesema bayana kabisa kwamba kamati za shule pia, ukisoma katika yale maelekezo, zinatakiwa kushirikiana na jamii katika kuangalia utaratibu anawekaje. Sasa kama mtu atakuja na chakula chake kwenye mfuko, kwenye begi, pakia ile begi yake ya kwenda nayo shule, sawa. Kama wataamua kwamba wanaungana, wanatengeneza utaratibu, chakula kinaandaliwa mahali wanaletewa, ni sawa. Kama wanaamua kuweka mpishi awapikie akiwa shuleni, ni sawa. Kwa hiyo hilo swala nimeona nilifafanue kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanaambia watoto ambao wako kwenye shule za kutwa ambao wazazi walikuwa wamewaweka sehemu labda ambao ni bweni lisilokuwa rasmi, kwa maana ya kwamba shule imesajiliwa kama shule ya kutwa, lakini kama ambavyo mnafanya nyinyi wanasovi, mnajenga bweni kutokana na umbali. Watu waache upotoshaji. Maelekezo ni kwamba wazazi, kamati za shule zinaweza zikajiwekea utaratibu, isipokuwa na mkuu wa shule huko hapo, hutakiwi wewe kuanza kukusanya michango, hicho ndicho kimekatazwa. Kwa hiyo watu waache upotoshaji. Kinachokatazwa ni wakuu wa shule badala ya kujikita Katika kufanya maandalio ya masomo, katika kusimamia nidhamu shuleni, katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wanajifunza, wanakuwa na kufuatilia vipindi kama ambavyo imewekwa, wanakuwa wamejikita zaidi katika kukusanya michango. Kwa hiyo kama serikali tumesema kwamba walimu wasihusike na kuchukua michango hii ya hiari ambayo wazazi wanakuwa wanaichanga kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zangu, nawapongeza sana Wanasovi kwa mfano huu mzuri, na mimi niseme kwamba watu wengine wanaweza kaja kuiga, kwa sababu kuna wengine wananipigia simu wanasema, sasa waziri, itakuwaje? Tulikuwa tunajenga mabweni, watu wanaacha. Sasa wenzenu wanaendelea, nyie kama mnaacha, watakaobaki nyuma ni watoto wenu wenyewe. Kama mlikuwa mmeshakuwa na matofali, mlikuwa mmeshaendelea na miradi, mimi sijaelewa kwa nini sasa muache. Kwani ni kitu gani kiliwasukuma mwanzoni kwamba mwanze kufanya jambo fulani? Sasa jibu ni kwamba kama kile kilichowasukuma mfanye hayo mliokuwa mnaanza kuyafanya, sasa mnaamua kuacha, jibu ni kwamba mjiulize kwamba ile sababu ya kujenga kama ni darasa, ya kujenga kama ni bweni, bado ipo au la? Na kama ipo, na kama tayari mlikuwa mmekwisha anza, nani aliyewakataza? Na ndio maana ninakemea watu wanaotaka kupotosha ufafanuzi ambao tuliutoa, lakini pia na maelekezo aliyotoa Rais ya watu ambao walikuwa wanakiuka. Na kuna baadhi ya watu ambao tutafuatilia kwa karibu, wale ambao walikuwa wanapata hela ambazo ni batili, michango ambayo ni batili kama waandikishaji. Sasa ili kusudi kuharibu, ndio hiyo wanakuwa wanasema hata na hiyo imekatazwa, hata na hiyo imekatazwa. Ndugu zangu, mimi naomba tusome waraka wa elimu ambao namba 3 wa mwaka 2016 pamoja na waraka namba fafanuzi kuhusu elimu bila malipo. Kwa hiyo niwapongeze sana na ninaamini kwa kasi hii. Na mwezi wa ngapi mwalimu hujaniambia watoto wanaanza kulala lini?
Kwa hili nitegemea mwezi wa 5.
Yaani imenihamasisha mimi nitakuja kuangalia na jinsi vitanda vilivyokaa. Yaani hapa nimepata raha sana. Nashukuru na kuwapongeza sana, asanteni. Hongera sana Mheshimiwa RC, DC, Engineer uko wapi? Hongera sana, ndio tunataka watu kama nyie. Mnaanza kazi watu wanakuwa wanaona. Hongereni sana wote na uongozi wa shule kwa ujumla.